Mechi ilikuwaje? Ni mchezo mwingine mkubwa dhidi ya Singida Fountain Gate na tumefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1.
Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri na tuliweza kufuata maelekezo ya mwalimu aliyotupa, ndio maana tukaweza kufanya mchezo uweze kuwa mwepesi kwa kuweza kutengeneza nafasi za mapema na kuweza kupata magoli ya mapema, na ndio kaleta uwepesi wa mchezo, na tuliendeleza hivyo hivyo na tukapata magoli mengine, na nadhani kile ambacho tulichokuwa tumekifanyia mazoezi na nadhani Singida waliingia ndani yao, na ndio maana ikawa nyepesi kwetu sisi.
Kuna siri gani nyuma yako? Position nyingi tofauti tofauti, central defender, leo umecheza namba 6, unacheza fullback kushoto na kulia, nyakati nyingine unacheza kwenye nafasi za mbele namba 8 na kuendelea.
Mimi naweza kusema kwamba mimi ndo nilivyokulia katika mazingira hayo ya kuweza kucheza position nyingi. Kwa hiyo mwalimu anaponihitaji labda sehemu fulani kuna shida au nahitajika kuweka msaada, basi naingia na naenda kufanya maelekezo ya mwalimu ambayo amenipa.
Hili limeshaisha, lilobakia mbele ni mchezo mwingine hapa hapa dhidi ya Mashujaa.
Nadhani tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Tunajua tuna muda mchache sana wa kuweza kujiandaa katika mchezo huo, lakini na imani maandalizi yote mwalimu ataendelea kesho kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo unaokuja. Tunajua mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa ulikuwa mgumu na tuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini tunarudi katika mchezo mpya kabisa raundi ya pili, na imani maandalizi yetu tutakayoenda kujiandaa yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo.
Asante kapteni.
Asante.